Hali ni ya kusikitisha pale Kariakoo ambapo nimeweza kupata video tofauti zikionyesha majengo marefu kabisa, yani majengo ya ghorofa yakiteketea kwa moto, na inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea huko Kariakoo ambako inaeleza kuna jengo refu limeonekana kushika moto upande wa juu kabisa, na huku chini kazi nyingine zikiwa zinaendelea, lakini pia tunaona zimamoto iliweza kufika pale. Kwa hiyo hatujajua nini chanzo hasa mpaka jengo hilo kuweza kushika moto, na kwa namna moja ama nyingine tunaona peji kadha wa kadha zimeonekana kuzungumza kuhusiana na hilo jambo, lakini pia nikajaribu kufuatilia pia tunaona wakaandika moto mkubwa umezuka jioni ya leo Jumatatu katika jengo lililopo mtaa wa Nyamwezi na Nang'ombe Kariakoo jijini Dar es Salaam, au sobana. Kwa hiyo tunaona kuna matukio kadha wa kadha ambayo yalionekana kutokea. Mfano kuna jengo refu liliwahi kudondoka, lakini sasa hivi tunapata taarifa nyingine kwamba kuna jengo ambalo limeweza kushika moto. Kwa hiyo bado hatujajua ni kitu gani ama chanzo cha ule moto, lakini inaonekana kabisa kwamba kuna mambo mengine ambayo yanaonekana kuendelea, kwa sababu Kariakoo ni sehemu ya biashara, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana jambo hili limeweza kuzua taharuki miongoni mwa wananchi wanaoishi Dar es Salaam, kwa sababu jengo kama hili linavyoshika moto, kumbuka pale kuna nyaya za umeme lakini pia tunaona pia kuna watu wanafanya biashara. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna baadhi ya milango pia inaweza ikajifunga ikashindikana kabisa kufunguka. Kwa hiyo watu wakashindwa kutoka, na kutokana na hewa nzito inaweza ikapelekea vifo kadha wa kadha. Kwa hiyo nitajaribu kukuletea kila update ambayo itakuwa inatokea kuhusiana na hiyo sakata la moto au sio bana, kutokea pale Kariakoo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa pale maeneo ya Kariakoo, na inawezekana chanzo labda itakuwa ni uzembe wa hali fulani na kwa namna moja ama nyingine tunaona Millard Ayo pia ameweza kutangaza hicho kitu. Akaandika moto mkubwa umezuka na kuteketeza sehemu ya ghorofa iliyopo mtaa wa Ng'ombe kama nilivyokuambia, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo moto huo umeanza mida ya saa 10 jioni hii. Yaani moto umeanza mida ya saa 10 jioni hii, huku chanzo chake kikiwa hakijajulikana mpaka sasa. Kwa hiyo tunaona watu mbalimbali wameweza kufika pale Kariakoo na pia kushuhudia ni kitu gani ambacho kinaonekana kuendelea. Mmoja kaandika kwamba moto wa mama, au sio bwana? Mmoja anasema kwamba it is well, siku hizi kuna nini hapo Kariakoo, matukio mara kwa mara, paombewe ise. Aya, mwingine akaja hapa akaandika maoni yake akasema hizi ndo habari zake Millard Ayo sasa, au sio bana? Hizi ndo habari zake Millard Ayo. Mmoja anasema kwamba ulitaka ahamishe maandamano, subiri tutakavyowatandika. Mwingine akaandika Mungu awalinde mawinga, kwa sababu mawinga ndio wanaathirika sehemu kubwa sana katika hizi biashara. Kwa hiyo kama kuna bidhaa ambazo zilikuwa zimeungua, inafanya pia vipato vya baadhi ya watu kuteketea kwa moto na kupotea, manake inaleta hasara kubwa sana kwa miongoni mwa familia ambazo wanategemea biashara hizo kuendesha familia zao. Mmoja kaandika kwa Mungu ibariki kazi ya mikono yetu, Kariakoo roho mkononi muda wote, au sio bana? Yani roho mkononi muda wote. Ndio maana bora niajiriwe tu, hasa ndio nini mtaji wote unaungua kirahisi hivyo, au sio bana? Acha kabisa ndugu yangu, unaweza kupagawa. Unaanza upya kuajiriwa jao sana. Ile ghorofa ni empty. Mmoja anasema entrepreneur their big character ni kutake risk. Kwa hiyo ukiwa mjasiriamali kitu kikubwa ni kuchukua majukumu, au sio bana, kutake risk. Mmoja anasema kwamba mpo slow kutoa important news, pull up your socks. Amesema hizi taarifa mpaka wanachukua maposti, jamani, ndo mposti wanajeshi hawamuungi mkono rais. Yani wale wanajeshi ukiachana na hawa wa malozoezi hawamuungi mkono kimama mpaka wananchi waposti, nyie mmekaa kimya. Maandamano ya kitaifa, kampeni zinaanza tarehe 1 Oktoba, wengine wameona wasisubiri, nyie mmekaa kimya jamani. Haya. Lakini pia tunaona umesema moto wa mama, utakuwa ni moto wa mama wala sio mwingine. Mwingine sema Mungu naomba utulinde na watu wa Kariakoo, utulinde watu wa Kariakoo. Na nilikuwa Kariakoo, mbona mwaka jana mwezi kama huu kuna nini? Maana mwaka jana mwezi kama huu tuliona jengo refu likidondoka. Kwa hiyo walioko kule chini kule ilikuwa ni changamoto, wengi walifariki na vitu kama hivyo, na ilikuwa ni mwezi kama huu. Mmoja kaandika kwamba dear Lord, huku kwetu mimi siwaamini kila siku kuungua ni juzi kawe, hakuna ufumbuzi wote wa miliki wa majengo na baadhi ya wafanyabiashara wanachoma makusudi tu, watu waishie kuweni makini au sio bana. Kwa hiyo unawezekana kuna watu wanachoma makusudi. Mwesa hiyo ni dalili ya Oktoba. Hey, leo fire wamepata maji. Mwesa sema kwamba iya Watanzania wana walivyojaa kwenye ghorofa hilo la pili. Mtaamini tu kila wiki moja lazima moto wake sehemu. Kuna kitu kiko sawa, tuombe Kariakoo. Mbona sijai kuona Ikulu ikiungua? Mmoja anasema kwamba Kariakoo inameza watu jamani. Watu hawa wanaweza fika milioni na ushe. Yani mizunguko tu pale Kariakoo, yani zile in and out, yani flow ya watu pale itakuwa ni kubwa sana, zaidi ya milioni 1 pale Kariakoo. Mmoja anasema hivi Ayo TV unaongea moto wa majengo au Kariakoo tu. Majuzi kulikuwa na moto soko la Kaa, lakini sikuona hata itakayo TV wala radio. Mmoja anasema hii sasa hii ndo gari ya fire yenyewe ya Kiulaya Ulaya, moto unazimwa na unazimika. Haya, anataka kumaliza Kariakoo ili watu waende Ubungo kufanya biashara ili Kariakoo wauze. Anasema kwamba inawezekana wanataka kuchoma Kariakoo ili waweze kuuza Kariakoo, watu waende Ubungo wakafanya biashara ili Kariakoo wauze. Mmoja sema nadhani wanaoishi hapo sasa wahame, ile eneo la biashara peke yake. Hii nchi kila baada ya siku kadhaa moto la kushukuru leo maji wanayo. Kuna wakati mwingine fire anakuwa maji kwa ni changamoto. Mmoja anasema kwamba sema waandishi bana, badala kazima moto yeye yupo ana rekodi. Mmoja anasema hicho Kiswahili chako mtangazaji wahamie tu Ubungo kwenye soko la Afrika. Mmoja da jamani, isije kuwa moto wa kuweka utayari wa jeshi la zimamoto, wananchi tusiwe na taharuki. Mmoja tuko TZ tuko vizuri, miundombinu ya kuzimia moto ipo ya kutosha. Mmoja anasema barabara hazipitiki, zimamoto umepata shida sana. Hii Kariakoo sasa ni huzuni. Moto wa 29 huu cha mtoto, manake 29 itakuwa hii itakuwa ni cha mtoto kabisa. Sielewi wanazima au wanamwagia tu moto moto, moto motoni, ila machinga hawakomi. Leo amekuja zima moto kumbe. Mmoja sema kwamba kama moto watu walikuwa wanakimbia kuandamana, ujikute peke yako. Mmoja sema kwamba mwenyewe nashangaa hili tukio limetokea muda saa 10 ndio taarifa zinatoka muda huu, au sio bana? Kwa hiyo tunaona moto ulianza saa 10, kwa hiyo taarifa imeweza kutoka muda huu. Mmoja anasema kwamba serikali iongeze magari ya zimamoto na itengeneze miundombinu ya maji kwa pipe kubwa, kila mita 300 pawe na bomba kubwa lenye wawe wanakuja na pipe tu, na hizo lifti wanaunga chapo kwa ajili unafanyika chapo, au sio bana? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.